Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Ni kipindi ambacho Tanzania kwa ujumla maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia yamekuwa yakishuhudiwa katika pande tofauti tofauti. Lakini ndo kipindi hicho hicho ambacho teknolojia kadri inavyozidi kukua ndivyo ambavyo matumizi basi ya teknolojia hiyo hutofautiana kulingana na rika, lakini pia kulingana na maeneo husika. Kila mmoja amekuwa na uhuru wa kutumia teknolojia hususan katika ukuaji na maendeleo zaidi ya mitandao ya kijamii. Sasa wengi tunafahamu kwamba Mwijaku alikuwa na sakata kubwa kidogo ambalo liliwahi kumkabili hapo nyuma, na kama ulikuwa labda ufahamu ni kwamba kuna video na picha chafu ambazo zilisambazwa na Mwijaku kwa mujibu wa maelezo ya mahakama, ambazo inasemekana kwamba video hizo ama picha hizo pia ambazo ni chafu by the way, akiwa na mwanadada Menina zilisambazwa na yeye, ambazo zinaelezwa kwamba zilikuwa ni nje na kinyume cha maadili. Wabongo wanaziita connection. Yes. Sasa connection ya Mwijaku bwana ni kama inamtokea puani sasa. Ni kama inamtokea pabaya zaidi. Ni connection ambayo hata ukitizama hapa utakuja kuona ni kwa namna gani ambavyo haikuwa vizuri hata kidogo, ukizingatia yeye saizi ni baba wa familia, lakini pia bado ni mke, I mean ni mume wa mke ambaye kwa namna moja ama nyingine anatangaza kila uchao kwamba wanapendana na anampenda kupita kawaida. Sasa ni makosa ambayo yanaenda kumgharimu maisha yake, ni makosa ambayo yanaweza yakamfanya kuozea jela, na kama si jela pia akalipishwa faini ambayo inaweza kawa ni takatifu kabisa. So hii imekuwa ni moja kati ya ishu ambazo Mwijaku anakuja kukutwa na kesi ya kujibu kutokana na makosa hayo. Sasa msanii na mwanamaigizo, lakini pia moja kati ya watu ambao ni celebrity kwa sasa, ambaye anajulikana kwa jina la Mwemba Burton maarufu kama Mwijaku, amekutwa na kesi ya kujibu katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu katika shtaka la kusambaza picha za utupu kinyume cha sheria. Narudia, msanii wa maigizo Mwemba Burton maarufu kama Mwijaku amekutwa na kesi ya kujibu katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu katika shtaka la kusambaza picha za utupu kinyume cha sheria. Ni baada ya serikali kufunga ushahidi wa mashahidi watano na vielelezo vinne walivyoviwasilisha wakati wa ushahidi. Mwijaku anakabiliwa na shtaka moja la kusambaza picha za utupu kinyume na sheria. Hizi ni picha ambazo zilienea zikimuonyesha yeye akiwa na mwanadada Menina, jambo ambalo kiuhalisia lilileta sintofahamu kubwa sana katika mitandao ya kijamii na ilijadiliwa sana. Na kitu kingine ambacho watu kinawafanya walizungumzia sana swala hili ni juu ya Mwijaku mwenyewe kuwa ni moja kati ya watu ambao wanazungumza sana kuhusu maisha ya wenzao. Amekuwa ni moja kati ya vijana ambao wamekuwa akizungumza sana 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 kuhusiana na maisha ya watu binafsi, lakini pia ni moja kati ya watu ambao amekuwa akiwasema sana vibaya wenzie. Na bahati mbaya katika hili ni wachache wana muombea, ni wachache wanamuonea huruma, kwa sababu ni wengi ni kama wamechoshwa na mdomo wake. Kwa mfano leo limeibuka sakata lingine kubwa kabisa akiwa anamsema vibaya Maua Sama, kwamba alitangaza nyuma kwamba kuna mtu amemtumia ujumbe kwamba boyfriend wake analalamika kwamba Maua Sama hajui kupika. So ni kitu ambacho kinamuumiza. Sasa leo Maua Sama akawa ametweet kwamba kupika kupi huko Mwijaku, labda unazungumzia vitu vingine. Haya sawa, tarehe 8 siku ya wanawake duniani, uje mwage kabisa na mkeo, nitakwambia location ya wewe kuja ili nikuonyeshe namna tunavyopika. Mwijaku akaja akajibu kwamba sijui anajiona nani ama anajikuta nani, na angekuwa mzuri basi tungekoma. So bado ni moja kwa moja kwamba anaendeleza ile dhana ya kuchana kwamba hana uzuri huo, lakini pia Si mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine anaweza akamuendesha Mwijaku. Sasa hii sakata la hizi picha linakuwa ni changamoto. Hapa tuna jambo la kujifunza juu ya kutumia hii mitandao yetu ya kijamii, kwa sababu mambo tunayoyafanya huwa yanadumu, lakini pia ni ya kuishi. Kwa mfano, ishu ambayo aliifanya Mwijaku miaka kadhaa nyuma inakuja kumgharimu leo. Lakini vivyo hivyo hivi vitu vinakaa kizazi, vinaishi kizazi hadi kizazi. Kwa mfano hizi picha leo zimekuwa zikienea sana katika mitandao ya kijamii hususan Instagram, zikimuonyesha Mwijaku akiwa katika hali hiyo ambayo kwa namna moja ama nyingine si nzuri hata kidogo. So hiyo kuenea na kukua kwa teknolojia kwende sambamba basi na kuheshimu na kulinda zile tamaduni na desturi za taifa letu. Kumbuka Mwijaku ni baba wa watoto ambaye watoto wake wanavyozidi kukua, kuna mambo ambayo yanajitokeza, lakini pia watakuja kushuhudia picha hizo baba yao akiwa katika hali ya namna hiyo. Sasa je, pindi watakapokuja kumuuliza ama kuhoji maswali, atakuwa na kipi cha kuwajibu kama watoto? Lakini pia bahati mbaya zaidi, Mwijaku ana mtoto wa kike ambaye twende mbele turudi nyuma, amekuwa ni sehemu kubwa sana ya furaha yake. Vipi akafanyiwa mambo yale yale ambayo yeye aliyatenda kwa binti wa mtu, yani tuseme kwa mtoto wa mtu, itakuwaje? Ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine si zuri kabisa. Ila kwa kuwa alishaomba radhi kwa Melina, na Melina alisema hawezi kulizungumzia hilo swala. Mwanamke ambaye alivujishiwa hizo picha alisema yeye hawezi kulizungumzia kwa sababu lipo katika mikono ya sheria. So nadhani Mwijaku ana jambo la kujifunza sana katika hili. Kama si kudhibiti kinywa chake, basi anatakiwa kudhibiti zaidi pia mawazo yake. Ni hatari sana sana sana. Hiki kitu tumeshuhudia kama akina Amber Rutty, tuliona kitu kilichowakuta yeye pamoja na mpenzi wake waliswekwa ndani kabisa baada ya video hizi hizi chafu. Lakini pia tumeona watu wanavyodhalilika na wanadhalilishwa vibaya mno, akiwemo Mina Ali, na alipitishiwa kutokana na hizi maendeleo ya kimtandao ambao walienea video, huku mtu akifananishwa na yeye na watu wakaeneza taarifa kwamba ni Mina Ali. Lakini si Mina peke yake, watu kibao wamekutana na changamoto za namna hii, watu kibao wamekuwa wakikumbana na uzalishaji wa namna hii, huku watu wengi wakipiga kelele juu ya kurahisishiwa ama kuondolewa kwa uzalilishaji wa namna hii. Issue za kimitandao bana zimekuwa ni jambo ambazo ni kubwa sana. Mfano mwaka jana, ni mwaka huu by the way, mwanzoni mwa mwaka huu kuna wale mabinti wa chuo ambao walizalilishwa vibaya sana na chupa, bado pia ilienea kupita kawaida, lakini kwa bahati nzuri mtu ambaye alichangiza ama alisababisha unyama huo ama uchafu huo alikamatwa. Sasa akina Mwijaku, watu ambao tunajua kabisa ni vioo vya jamii, watu wengi wanawatazama kwa sasa, sidhani kama ni kitu ambacho ni kizuri sana kuwa na rekodi za namna hii. Kuna watu ambao wanafanya hivi kwa kutafuta umaarufu, lakini kuna namna nyingi sana ambazo mtu maarufu unaweza ukakufikia, si kwa staili hii ya kuchafua watu wengine na kuwaharibu kabisa. Ndugu mpenzi mtazamaji, naamini unaweza kuwa na maoni yako mazuri kabisa na jambo la kuzungumza juu ya hili. Una maoni gani? Basi acha comment yako hapo nasi tutajibu moja kwa moja. Usisahau subscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV, with you everywhere.